Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: viongozi wa nchi mbalimbali duniani wakutana katika mkutano mkuu wa 74 wa Umoja wa Mataifa. Ipi ajenda na Afrika katika mkutano huu? Na baadaye, nani anayewekeza na katika sekta gani ya Afrika? Jibu ni hivi punde. Kisha matumizi ya vitanda vya maboksi kuhifadhi vichanga, njia hii itapunguza vifo vyao nchini Kenya. Tunakujia kutoka studio zetu Nairobi, Kenya. Twende kazi. Assalamu alaikum na karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi, mahojiano na maelezo ya kina. Mimi naitwa Zawadi Mdibo. Viongozi na marais wanakongamana katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa wiki hii huko New York, Marekani, kwa Baraza Kuu la 74. Na kati ya mada kuu zitakazoangaziwa katika baraza hilo ni suala la utata katika Ghuba ya Uajemi, usalama katika baadhi ya mataifa, pamoja na jinsi ulimwengu utakavyokabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Tayari viongozi 60 wamefanya vikao pembezoni mwa mkutano huu kujadili swala la mabadiliko ya hali ya tabia nchi, japo kukiwa na ahadi chache kutoka kwa viongozi. Aidha, zaidi ya nchi 150 kote duniani zilishiriki maandamano kushinikiza swala zima la mabadiliko ya hali ya tabia nchi kupewa kipaumbele. Miaka 4 iliyopita viongozi duniani walikubali kutekeleza malengo ya maendeleo endelevu 17 katika hatua ya kupunguza umaskini, kuimarisha uchumi miongoni mwa malengo mengine. Nimezungumza na mwandishi wa BBC na Mkabu Werunga ambaye yupo mjini New York, Marekani, akifuatilia mkutano huo. Nilianza kwa kumuuliza ni nini walichosema viongozi kutoka Afrika kilichokuwa na umuhimu kwa bara letu. Tumsikize.
Mkutano wa UNGA ni mkutano ambao huleta viongozi kutoka mataifa mbalimbali pamoja ili kujadili masuala ambao yana affect nchi zote duniani. Mwaka huu kumekuwa na majadiliano mengi kuhusiana na tabia nchi. Kumekuwa na watu wamejitokeza wakisema kwamba lazima tuangalie sana mambo yanayohusiana na tabia nchi kwa sababu hali ya anga inabadilika na inaendelea kuathiri binadamu na wanyama na hata mimea.
Ningependa kufahamu usemi wa pamoja wa viongozi wa Afrika ni upi kuhusiana na mazungumzo haya ya tabia nchi?
Kiongozi wa Afrika ambaye alikuwa katika paneli ambayo ilikuwa inafanya majadiliano kuhusiana na tabia nchi ni Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, na alisema yuko yeye kama rais wa Kenya yuko tayari kushirikiana na mataifa mengine yote duniani ili kuhakikisha kwamba yale yanahitajika kufanyika ili kuhakikisha kwamba wanaweza kukabiliana na tabia nchi ataweza kuifanya katika capacity yake kama rais wa Kenya.
Labda kuna mambo yapi ambayo pia ungeweza kutudondolea kuhusiana na semi za viongozi hasa wa kimataifa, mataifa ya bara Ulaya, Marekani, hali kadhalika?
Rais wa Zimbabwe Mnangagwa ameshtumu vikali ile anaita illegal sanctions kwa nchi yake. Anasema kwamba juhudi hii kutoka USA na Europe inaathiri sana uchumi wa nchi yake. Pia tulikuwa na rais kutoka Rwanda Paul Kagame ambaye amesema kwamba nchi nyingi za Afrika bado ziko nyuma katika kutimiza malengo ya maendeleo endelevu. Na amesema kwamba hii ni kwa sababu kuna ile inequality and lack of inclusivity. Kwa hivyo akasema nchi zingine za mataifa duniani kote washirikiane pamoja ili Afrika pia iweze kutimiza malengo hayo.
Na Mkabo, kabla sijakuacha, labda vijana au barobaro wanaweza kuhusika vipi katika makongamano kama haya ya kimataifa? Kuna nafasi zipi?
Mwaka huu nafikiri kumekuwa na nafasi nzuri sana kwa vijana kutoka duniani kote, ingawa naweza sema kutoka Afrika labda hakukukuwa na uwakilishi nzuri, lakini kupitia activist group, kupitia NGOs, vijana wengi wameweza kusafiri kuja huku New York na kuwasilisha malalamishi yao ama their concerns kuhusiana na tabia nchi.
Hivi sasa tupie macho taarifa nyinginezo zenye kuvuja kingo katika ngazi za kimataifa. Kundi la kwanza la wahamiaji 75 kutoka Libya linatarajiwa kufikia nchini Rwanda Alhamisi hii. Awali mwezi huu Rwanda ilitia saini makubaliano na shirika la kuhifadhi wakimbizi la Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika AU ili kuhifadhi mamia ya wahamiaji wanaoshikiliwa nchini Libya. Wakimbizi hao wataruhusiwa kuishi Rwanda au kurejea nchini mwao iwapo watapendelea. Watumiaji wa simu nchini Tanzania waliongezeka kwa asilimia 4.7 na kufikia zaidi ya milioni 44 katika kipindi cha miezi mitatu kabla ya Juni, ikilinganishwa na kipindi sawa na hicho mwaka jana. Ripoti mpya ya mamlaka ya mawasiliano nchini humo inaonyesha kwamba watumiaji wa mtandao nao waliongezeka kutoka milioni 22 hadi milioni 23. Raia wa Bulgaria Kristalina Georgieva ameteuliwa kama mkurugenzi mpya wa shirika la fedha la kimataifa IMF. Mwanamke huyo amekuwa afisa mkuu mtendaji wa Benki ya Dunia na sasa anachukua nafasi ya Christine Lagarde ambaye aliondoka madarakani ili kuwa mkuu wa Benki Kuu ya Muungano wa Ulaya ECB. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde: maeneo muhimu na yenye tija kuwekeza Afrika. Je, umewahi kuwazia ni vigezo vipi vinavyozingatiwa kabla ya kuwekeza barani Afrika? Utafiti wa Control Risks kwa ushirika na wachumi wa taasisi ya Oxford wa hivi punde unadhihirisha kuwa uwekezaji wa Marekani katika bara letu umetimu dola bilioni 39 huku Uchina ikiwa na thamani ya biashara ya zaidi ya dola bilioni 200. Ilhali bara Uropa ikiwa na uhusiano wa kibiashara na Afrika usiopungua dola milioni 300 na mataifa mengine kama Urusi, Uturuki, India na milki za Kiarabu yangali na ushawishi finyu kama tulivyokutajia pale. Na je, ni mataifa yapi yanayovutia uwekezaji barani na ni kwa nini? Tuangazie Angola, Uhabeshi na Afrika Kusini ambayo yanadaiwa kudhihirisha mabadiliko ya sera ya uongozi wa kuvutia katika miaka miwili iliyopita. Pia kuna vigezo vyenye kutumika na ni kama vile ukakamavu wa kisiasa, amani, mahusiano na mahusiano ya kimataifa yenye kufana, hali kadhalika. Tumewauliza wataalamu wetu chini ya nembo Mia Bora ni nini wanachozingatia kabla ya kuwekeza. Walikuwa na mengi ya kusema.
Wawekezaji kabla hawajaja kuwekeza katika nchi husika au kanda fulani, mmoja, wanaangalia mifumo ya kisiasa inayopatikana katika nchi hiyo, hiyo ikiwemo sera na mifumo ya ulipaji wa kodi. Lakini vile vile wanaangalia nchi ambayo ina miundombinu mizuri ya uchukuzi na mawasiliano, kwani itaweka ufanisi katika uwekezaji wao.
Ya kuwekeza katika nchi nyingi za Kiafrika, mara nyingi hupenda kuangalia sera za nchi hiyo wakati huo. Mfano katika nchi yetu ya Tanzania, sasa hivi sera iliyopo ni sera ya viwanda, kwa kujenga uchumi wa viwanda. Kwa hiyo ukiwa wewe mwekezaji na unataka kuwekeza Tanzania na sera iliyopo inakubeba, itakuwa ni rahisi sana.
Kabla mwekezaji haamue anataka kuinvest katika region fulani, lazima aangalie risk reward ratio, ambapo inamsaidia kuona hatari inayokuja na kuwekeza katika hiyo biashara. Hiyo inamsaidia kuona in the long run hii biashara, the return on investment, is it worth it ama not worth it.
Wazo ambalo lilianza Finland na inasemekana ikakomesha kwa haraka vifo vya watoto wachanga limezingatiwa Kenya. Maboksi ya watoto inasemekana yanafaa zaidi kushinda vitanda vyao vya kawaida. Vitanda hivi huambatanishwa na vitu kama vile nguo, blanketi na hata dawa. Kwa sasa vinatolewa kwa wale wanaopata watoto kwa mara ya kwanza kabisa katika mitaa duni Nairobi. Zaidi na David Wafula.
Mojawapo ya lengo kuu kwa mzazi yote ni kuepukana na kifo cha mtoto mchanga, hasa unapoishi katika kitongoji duni.
Mahali ambapo kupata huduma ya afya ni changamoto. Lakini swali ni je, sanduku hili litatoa suluhu? Masanduku haya yanatoa matumaini ya uhai kwa watoto wachanga katika vitongoji duni. Ndani ya sanduku hili kuna chandarua, shuka, nguo za mtoto, godoro. Na pia sanduku lenyewe lina matumizi yake.
Matarajio yangu ni hiyo boksi nikiipata naweza lalisha mtoto, hata kama si lazima nimlalishe kwa kitanda, naweza mlalisha kwa hiyo box. Naweza nisaidia, hata iko na net, iko na sabuni. Niliona iko na, unaweza pata pampers.
Unaweza tandika kitanda yako na mtoto kwa totokea box na aliwi na umbu. Hiyo yenyewe ni challenge moja, kwa sababu wakati ile unatandika kitanda chako asubuhi, unatafuta mahali utamweka mtoto ndio uweke neti. Sasa totokea box yenyewe imenisaidia, sitafuti neti wala nini, namweka ndani, namweka na neti yake, ndio nitandike kile kitanda changu. Ule mtoto wangu pia saa hii hawezi fikia, hata nikiweka juu ya kiti anasema mama, mtoto amelala. Hawezi mvuruta kama ile wakati wa mbeleni, unaweza weka mtoto juu ya kiti unafanya shughuli yako, ama unaweka mtoto kwa besheni unafanya shughuli zako.
Wanaharakati wa afya wanayatoa bure na pia wanaelimisha jamii jinsi ya kuyatumia.
From the research we have collected,
Kulingana na utafiti, wanawake wasiojiweza kifedha wanakabiliwa na changamoto za usawa katika sekta ya huduma za afya, hasa katika afya ya kina mama wajawazito.
Have lack access to
Kuna huduma duni ya afya, na kupitia ushirikiano na hospitali tunatoa mahitaji muhimu ya afya kwa watoto wachanga kwa akina mama ambao hawana uwezo wa kukimu mahitaji ya afya ya mtoto mchanga katika vitongoji duni.
Miradi kama hii imezinduliwa sehemu zingine na ilikuwa maarufu sana nchini Finland katika miaka 1930.
Iwapo ilikupita, uwanja mpya mkubwa wa ndege wa kimataifa China wenye thamani ya dola bilioni 11 umefunguliwa siku chache kabla ya maadhimisho ya miaka 70 nchini humo. Uwanja wa ndege wa Daxing uliopo katika mji mkuu Beijing una ukubwa wa mita 700,000 mraba, sawia ya ukubwa wa viwanja 98 vya soka. Umoja wa Mataifa unatarajiwa kusimamia ukuaji wa misitu katika miji 90 kwenye nchi 30 barani Afrika na Asia ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Shirika la chakula FAO limesema kuwa likifanikiwa litapunguza joto kwa asilimia 8 na kupunguza gharama ya viyoyozi kwa hadi asilimia 40. Shukran kwa kuwa nasi kwenye BBC Mitikasi leo. Mie naitwa Zawadi Mdibo, panapo majaliwa kesho pia ni siku, inshallah.